Shoprite.
Kwa majina naitwa Mwalimu Batuli Kisaya. Kwa niaba ya wenzangu ambalo ni kundi la Friends of Batuli, ni kundi la kijamii ambao mara nyingi tumekuwa ni wahamasishaji katika jamii kwa nyanja zote. Siku ya leo tunapoiendea siku ya maadhimisho ya wanawake duniani ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 3. Sisi kama wanawake tumeguswa tukaenda kituo cha watoto ambapo ni mahabusu ya watoto iko maeneo ya Samunge. Tumefika pale kwa lengo la kujifunza, lakini tumefika pale kwa lengo la kuangalia kwa nini watoto wako pale. Na tulipofika pale tumekuta kuna watoto watano ambapo wa kiume ni wanne, wa kike ni mmoja. Watoto wale changamoto kubwa iliyowafanya wakae pale kwenye ile mahabusu ni masuala ya ulawiti. Ila mtoto mmoja wa kike alikuwa na changamoto za tabia ya kuzurura hovyo akiwa na tabia za udokozi. Tumeona wimbi la ulawiti kutokana na walivyotuelezea pale, changamoto kubwa imejikita katika upande wa malezi. Wazazi wamekuwa ni visababishi vikubwa kwa sababu watoto wote ambaye hawapati zile haki za msingi na huduma za msingi wanajikuta wanaingia katika vitendo hivyo. Kwa hiyo sisi kama marafiki siku ya leo tumejifunza kitu kikubwa sana. Tukasema ya kwamba sisi kama wanawake tukumbushane. Wakati tunaendea kauli mbiu ya mwaka huu au kuifikia inayosema kwamba ubunifu wa kiteknolojia ambapo utapelekea chachu ya badiliko la kuleta usawa wa kijinsia. Sasa tunaposema usawa wa kijinsia ni lazima wanawake na wanaume kila mtu basi asimame katika nafasi yake kuokoa hiki kizazi ambacho ni taifa la kesho. Wazazi wakitambua majukumu yao, wakishirikiana na jamii, wakishirikiana na viongozi mbalimbali, basi masuala haya ya ulawiti kwa watoto ambayo imejikita katika dhana nzima ya ukatili wa kijinsia itasaidia kupunguza wimbi hilo. Lakini kituo kile kina wakaribisha kada zote kuweza kwenda kukitembelea kwa sababu pia kinawasaidia watoto katika badiliko la kitabia, kinawamenta, kinawaweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo wadau wote wanakaribishwa pale ambapo kuna changamoto pia ndogo ndogo, na sisi kama marafiki tumejiorganize, tumeweza kusupport kidogo, ambapo tumeona wale watoto kwa mfano siku ya leo wakala chakula kizuri, basi watajisikia na wenyewe kwamba pamoja na kwamba wako katika hatua zile, basi wanaweza kubadilika kwa kiasi fulani. Elimu tuliopewa pale na yule mkuu wa kile kituo Mr. Kamugisha ametueleza kwamba watoto wale huwa wanapata badiliko la kitabia kwa sababu si wote wanayepelekwa pale wanakuwa wana zile tuhuma ni za kweli. Wengine wanakuwa wametuhumiwa, lakini baadaye the way kesi inavyoendelea inafika mahali kwamba wanakuwa hawana hatia, wanarudi katika utaratibu wao wa kawaida. Kwa hiyo wale watoto wanapokaa pale, wanapotoka wanabadilika. Kuna wengine wanayebadilika na wakikuta kuna mwingine ambaye badiliko lake linaenda taratibu, wanamuhamisha, wana kitengo kule Dodoma ambapo wanaenda kukaa kule kwa kupata mafunzo ya muda mrefu. Tumekutana na mtoto mmoja ambaye ana umri wa miaka 13. Mtoto yule anatuhumiwa kumlawiti mtoto mwenzake wa miaka 3. Lakini mazingira tulioelezewa mtoto yule ni kama anatuhumiwa lakini hakuna uhalisia. Sasa tukasema yani kesi yake itakapokuwa imeisha basi tutawasiliana na ule mkuu wa kituo kwa ajili ya kumsupport, kwa sababu ni mtoto ambaye ana uwezo mkubwa wa akili lakini ana mazingira magumu. Hajawahi kusoma shule na anafanya kazi kaosh, yani anaenda kuosha magari ili aweze kulea familia, lakini pia hana familia ya karibu, anaishi tu na babu, anaishi na shemeji. Kwa hiyo mtoto yule ametugusa sana kama marafiki, lakini tumewasiliana pale kwamba atakapomaliza kesi yake na ikionekana hana hatia, basi Friends of Batuli wamechukua hilo jukumu, tutamchukua, tutamsupport, na utaratibu wetu wa serikali ni mzuri, ambapo ataingia katika mfumo wa MEMKWA, atasoma mpaka hadi hapo atakapofikia ndoto zake.
Kwa majina naitwa Neema Gideon, ni member of Friends of Batuli. Kwa kweli leo tumejifunza vitu vingi sana kupitia watoto wetu walioko mahabusu. Tunaomba sisi kama wazazi tumeingiwa na hofu fulani ambayo imetanda kwenye mioyo yetu, nasi tukaona sio vibaya kuleta elimu kwenye jamii. Tunaomba sana wanawake, kila mwanamke adili na familia yake. Tumepeleka kitu kidogo sana ambacho ni mchele, sukari, vitu vya sokoni. Hivyo vyote sio kwamba tumepeleka kwa sababu ya tumefurahishwa na vitendo vilivyoko kule, hapana. Tumepeleka na wenyewe wajisikie kama ni watoto ndani ya watoto wengine. Tunaomba jamii iendelee kutoa elimu kwa watoto wao.
Kwa jina naitwa Maureen au Momo Fashion, niko Friend of Batuli. Ni saidia jamii yako kabla ulivyobarikiwa.
Katika kuadhimisha siku yetu ya wanawake tumeona tukatembelee kituo cha katika kuadhimisha siku yetu ya wanawake nimeamua tukatembelee mahabusu ya watoto. Kule ni kama mzazi nimejifunza wazazi tuwe sana karibu sasa hivi na watoto wetu, na pia tuwaelezee kutokana na hali iliyopo sasa hivi. Manake wengi tuliowakuta pale tumewakuta changamoto ambayo iko pale ni masuala ya kulawitiana. Kwa hiyo mimi kama mzazi au mama ninaiomba jamii yangu, wazazi haswa watoto wetu wa kiume, tuongee nao sana kuhusu hili swala la ulawiti. Ni baya jamani, ni baya hata kiimani ni libaya. Mimi nimesikitika sana kwenye hilo.
Mimi naitwa James Kamugisha, ni afisa ustawi lakini ndio mkuu wa kituo. Kituo kinaitwa Mahabusu ya Watoto Arusha. Wao kama chama au kama wakina mama wameweza kubaini kwamba changamoto kubwa pia ipo kwa wazazi ni malezi. Unakuta kwa sababu watoto wengi sana unakuta aidha analelewa na mzazi mmoja, baba au mama. Kwa hiyo fault ndio inaanzia hapo, changamoto inakuwa hapo. Kwa hiyo ile nao wamelipokea, wameweza kujifunza, na pia wao kama wakina mama wameweza kuongea na vijana, kuongea na watoto, kuwaasa warudi katika njia sahihi kama watoto wengine wanavyoishi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.